Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, tunaendelea na kitabu chetu cha Ufunuo sehemu ya 3 sura ya 7 mpaka ya 10. Karibu sana, endelee kufuatilia, usichoke, ufuatilie mpaka mwisho, utapata vitu vingi ambavyo ni vizuri kutoka kwa Mungu ambavyo ametufunulia juu ya kitabu hichi. Amina. Basi nitaanza na maombi saa hii ili tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa siku ya leo ambayo umetuweka mahali hapa ili kuendelea kuleta ujumbe wako katika kitabu chako kitakatifu, ili kuwafunua watu waendelee kupata ufunuo juu ya ujumbe wako ambao umewachia kwa mtumishi wako. Asante Bwana kwa neno lako siku ya leo. Bwana ukatamalaki, Roho Mtakatifu akajae kwa kila mmoja mmoja anayepata kusikiza ujumbe huu, akapate kweli na kweli ikaingie ndani yake, ikamweke huru katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa utakaso wako, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, kitabu cha Ufunuo hapa tulipofika, hapa tulikofikia sasa, ndipo penye shughuli nzito, ndipo penye hali si hali, sawa. Hapa ndipo penye kazi, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaweza kufunua mafumbo yote na kukifahamu kitabu kizima. Hapa ndipo panachanganya watu, haya ndio watu wanashindwa kuelewa. Amina. Danieli ameelezea mwisho wa dunia, na ile sanamu ya Nebukadneza inaelezea utawala wa mataifa, utawala wa mataifa. Lakini mwisho wa kidunia umesha na wenyewe umeelezwa kwenye Danieli hiyo. Kwa hiyo Danieli ameeleza utawala wa kitaifa na kimataifa, kifalme na mwisho wa ulimwengu. Yohana naye ameonyeshwa mwisho wa ulimwengu na ndio ameonyesha, kwa sababu wakati manake na Danieli muhuri ulikuwa bado hujafunguliwa, alikuwa anapewa tu kidogo kidogo. Kwa hiyo sasa Yohana amepewa yote kwa sababu muhuri umefanya imefunguliwa. Amina. Ukisoma Ufunuo 1, sawa. Ufunuo 1, Yohana anakutana na Yesu. Niseme hivi kwa sababu kuna mtu mwingine kwa kusoma andiko, kwa kila andiko mtu mwingine anaweza kusema sini akaona haelewi si nini. Nikusomee hivi, nikuelekeze hivi kwa namna hii, alafu baadaye tunarudi tena kwenye kama kawaida ili tupate usahihi wa jinsi ninachokueleza. Amina. Ufunuo 1 sura ya kwanza, Yohana anakutana na Yesu. Sawa? Si ndio? Anapewa maagizo afikishe ujumbe kwa manabii 7. Manabii hawa 7 ndio makanisa 7. Anasema zile nyota ulizoziona ni malaika 7, ni roho 7 za Mungu zilizo ndani ya watumishi wake. Amina. Kwa hiyo sasa baada ya hapo Ufunuo 2, Yesu anaanza kutoa sifa zake, anajinadi, anamwaga sera kwa manabii hawa 7 ambao anaweka roho zake ndani yao kufikisha ujumbe kwa watu wote. Baada ya kumwaga sera zake Yesu, kama tunavyoona kila mstari wa kwanza katika, yani kila mstari wa kwanza katika kila kanisa lazima aseme ni nani, kwa jina gani. Mungu ana majina mengi, Yehova, Mungu wa miungu, Mwamba, Simba wa Yuda. Kwa hiyo ana majina mengi. Hapa ana jinadi, Ufunuo 2 ana jinadi na Ufunuo 3 ana jinadi. Kwa watu ambao wanawapa ujumbe. Yaani Bwana anakupa sasa, ukiwa hivi hivi, ukifanya hivi na hivi, utafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Then anawaambia sasa, ukishinda katika yote ambayo nimekuagiza na nini na nini, utapata hiki na hiki na hiki, utakuwa hivi na hivi na hivi. Sawa? Umeona? Kuna Ufunuo 3 na hivyo hivyo, lakini Ufunuo 3 anajinadi hasa hasa kwa wale kwa wakati wa kuja kunyakua kanisa lake. Sawa? Na juu ya matajiri. Umeona?
Ufunuo 3, Ufunuo 4, baada ya Yesu kumwaga sera zake na kueleza kila kitu, ukinitumikia ukafanya vizuri utapata taji, utapata utakaa kwenye hekalu langu na hivyo na hivyo na hivyo namna hiyo, sawa. Sasa Ufunuo 4 Yohana anaonyesha sasa ibada inayoendelea mbinguni, yani mambo mazuri mazuri yanayoendelea mbinguni juu ya Bwana. Baada ya kumwambia kwamba utapata hichi, utapata hichi, utakaa kwenye hekalu langu, utakuja mbinguni, utaenda kwenye Yerusalemu mpya. Sasa anampeleka sasa kuona sasa ibada inayoendelea mbinguni takatifu. Amina. Ufunuo 5 tunaona za kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mihuri. Sawa. Alafu Ufunuo 6 tunaona namna mihuri inavyofunguliwa, si ndio? Hapa kwenye mihuri inapofunguliwa ndipo kuna sehemu hizi mbili ambazo Yohana ameonyeshwa, ambazo sehemu hizi mbili ndio zinawachanganya watu hapa. Amina. Yohana yuko mbinguni, anaona muhuri unavyofunguliwa, anasikia njoo, anakuja farasi mweupe, anayempanda na uta, ameshinda hali apate kushinda, si ndio? Amemaliza Yohana hapo, unafunguliwa tena muhuri wa pili, anasikia tena njoo, Akafunguliwa naye akatoka mwenye upanga apate kuondoa amani ya nchi. Imeisha. Unafunguliwa muhuri wa tatu. Sasa hayo yalikuwa inaonyesha kuhusu mambo ya muhuri, sawa. Lakini ukija Ufunuo 7, Ufunuo 7 na Ufunuo 9, sawa. Ufunuo 7 na 8 kwa kiasi na 9 anaelezea sasa kwamba yani Yohana baada ya kuonyeshwa kufunguliwa kwa mihuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, tukio linaloendelea mbinguni. Sasa Ufunuo 7 Yohana anaonyeshwa wakati ile mihuri imefunguliwa nini kinachoendelea duniani, yani matukio sasa yanayoendelea kuikumba dunia na mwanadamu, yanapomkumba mwanadamu baada ya nini ile mihuri kufunguliwa kule. Sehemu ya kwanza au part 1 anaonyeshwa kule kule, haonyeshwi kinachotokea duniani hapa. Sawa. Sasa Ufunuo 7 ndio anakuja sasa anaonyeshwa kinachotokea sasa baada ya ile mihuri kufunguliwa, ambapo huku tunaona sasa nini? Anasema baragumu, anapiga baragumu, malaika anafanya nini kwenye ulimwengu sasa baada ya muhuri kwa kwanza kufunguliwa, inapigwa baragumu, nini kinatokea kwa wakazi wa dunia? Sawa. Ufunuo 7, Ufunuo 8. Ufunuo 7 inazungumzia ziki kuu. Sawa. Yohana anaonyeshwa wale wa ziki kuu, yani baada ya muhuri wa sita kufunguliwa, baada ya muhuri wa sita kufunguliwa, sawa, anaonyeshwa sasa ule muhuri wa sita ulivyofunguliwa, malaika alienda kuwapiga watu mihuri, watu wa Mungu. Sawa. Umeelewa? Kuwapiga watu wa Mungu mihuri ili wasije kufanya wakazurika. Na adhabu inapokuja ziki kuu, ndio wale mapepo wale malaika ambao wale wametoka mapepo waliotoka kuzimu wamekuja, wameambiwa kabisa msizuru majani wala chochote, ila mwazuru wale wanaofanya dhambi tu. Ina maana hawa waliopigwa mihuri ndio wale wa ziki kuu, watakuwa wanakimbilia msituni, wanakimbilia wapi? Baada ya Yesu kunyakua kanisa. Sawa. Wanateswa. Umeona? Hiyo Ufunuo 7. Ufunuo 8 nazungumzia muhuri wa 7 na Ufunuo na 9 sasa ninazungumzia sasa yale baragumu zinavyopigwa zile baragumu. Maana yake muhuri wa kwanza ukafunguliwa, malaika akatoka, ikapigwa baragumu. Sasa huku sasa anaonyeshwa sasa kwenye upande wa dunia sasa utekelezwaji sasa wa adhabu inayoendelea ulimwenguni. Amina. Na Ufunuo 10 ni Yesu anatoka mbinguni. Ufunuo 10 pale anasema kwamba ametoka, amekanyaga mguu mmoja katika nchi kavu na mguu mmoja baharini. Akaapa kwa yeye aliye juu, ameshika kitabu. Maana yake Yesu sasa amekuja kumkabidhi kitabu Yohana. Hapa anasema malaika, lakini si malaika. Ni Yesu mwenyewe ndo amekuja kukishika kitabu kumkabidhi Yohana, akakira. Ukisoma Ufunuo 10 hapa anasema hivi. Anasema Anasema Ufunuo 10, anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Amina. Sasa unashindwa kuelewa ni nani. Yohana ameona kama malaika, lakini ni Yesu. Umeona? Ndio maana alipo hapa kwa yeye aliye juu, zikapigwa baragumu saba kwa pamoja. Yaani roho saba za Mungu zikapiga ngurumo kama radi kwa pamoja. Umeona? Akaambiwa usiandike hizo ngurumo. Hizo ngurumo ni nini? Subiri tutakuja kuona. Akaambiwa funga. Hizo ngurumo zimefungwa, usifungue. Utajiuliza, utashangaa hapa ni kwamba ni kama unavyoona wakati Yesu alikuja kujifia msalabani, si ndio? Si ni Mungu yoyo, lakini alipiga magoti akawa anaomba, Baba wa mbinguni, naomba kikombe hiki kiniepuke. Umeona eh? Ndicho kilichofanyika hapa kwenye Ufunuo 10. Ni Yesu amekuja kumkabidhi Yohana kitabu, lakini kabla hajamkabidhi anaapa kwa yeye aliye juu. Alafu zinapigwa nini? Baragumu saba. Sasa zinasikika ngurumo saba kwa pamoja. Anasema hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo tutakapoishia. Turudi sasa tulipoishia kwenye Ufunuo 6 sura ya ngapi? Ufunuo 6 mstari ule wa 10, ule wa 10 na ngapi? Ule wa 14 na 17. Amina. Ufunuo 6 tulishia mstari wa 14. Nilisema huu mstari wa 14 huu mbingu zikaondolewa kama kurasa. Muhuri wa 6 huu mbingu zikaondolewa kama kurasa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Sawa. Hii kipengele hii 14, 15, 16, 17. Haya maandiko ni maandiko ambayo yamekosewa katika uchapishwaji. Hata mimi kitabu ninachokitoa nimekikosea mara kadhaa na kukirudia rudia pale ninapotoa unakuta kuna mahali umekosea hivyo, umeona, au kuna kitu umesahau. Sawa. Hapa kwenye uchapishaji, sio Yohana kutoa ujumbe, mchapishaji. Sawa. Kuna kitu, kuna makosa yalifanyika hapa. Hii mstari wa 14 mpaka 17 unazungumzia kwenye Ufunuo 19 mstari wa 11 mpaka 14 mpaka mwisho, wakati wa mwisho Yesu anapokuja mara ya tatu. Sawa. Tutavyoenda mbele utaelewa. Hapa muhuri wa 6 anasema mbingu zikaondoka, kila kitu kikaisha. Lakini ukiingia Ufunuo 8 anasema muhuri wa kwanza, Ufunuo, ukienda Ufunuo 8, sawa? Ukienda Ufunuo 8, Ufunuo 8 anasema hivi. Ufunuo 7 tumeshasema Yohana akaanza kuonyeshwa mambo ambayo, mambo ya ziki kuu yaliyowakuta watu wakati wa ziki kuu, watu waliteseka wakati wa ziki kuu. Yaani ameonyesha wale ambao watakao teswa katika ziki kuu. Sawa. Tunakuja muhuri wa 8. Muhuri wa 8 unaona hapa anasema hivi. Sawa. Anasema hivi. Anasema hivi Ufunuo 8:19 anasema hivi. Ufunuo 8:19 anasema 19 anasema hivi. Ufunuo 8:9 hadi 19 anasema hivi: wakafa theluthi ya na alipofungua muhuri wa saba huo. Sasa baada ya muhuri wa saba ndio anaanza kupigwa mabaragumu, yani zile adhabu, yani zile adhabu zinaendelea sasa. Hapa anasema Yohana sasa anaendelea kuonyeshwa sasa. Muhuri wa saba umefunguliwa, akaendelea, ndio akaja kuonyeshwa sasa nini kilikuwa kinaendelea katika haya matukio baada ya mihuri kuwa inafunguliwa. Sawa. Anaonyesha kwamba malaika wa pili akapiga baragumu na kitu mfano wa mlima mkubwa Wakao moto ukatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Umeona? Theluthi ya viumbe walio hai baharini wakaangamia, na theluthi ya merikebu, meli, sijui vyombo vyote vya majini vikaharibiwa. Umeona? Hapo naona kabisa Ufunuo 6 ilikuwa iko kinani. Hapo unaona Ufunuo 6 anasema mbingu zikaondolewa na nchi zikaondolewa. Umeona? Kwa hiyo unajua kabla hapa hii ilikuwa imechapishwa imekosewa, lakini ipo mbele, ila hapa iliwekwa kimakosa. Kwa hiyo unaona kabisa muhuri wa 6 si kwamba mbingu zinaondolewa. Muhuri wa 6, ukija muhuri wa 7 huku tunaona sasa nini kinachoendelea. Amina. Nini kinachoendelea? Bwana Yesu asifiwe. Anasema tunaona hapa, anasema Ufunuo 7:13 anasema hivi, anasema akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, na nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu yao ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na nao wanamtumikia mchana na kutwa na usiku, mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aliyeketi katika kiti chake cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawatakuwa na njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua haitawapiga, wala hali iliyo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 6 anasema hapa, Ufunuo 6 anasema 5 hapa anaposema kwamba nikaona waliochinjwa wamevaa mavazi, wakapewa mavazi meupe. Ina maana si kwamba walikuwa uchi mbinguni, hapana. Waliochinjwa maana yake walikuwa mbinguni wakiwa na mavazi yenye damu, yaani utapakaa damu. Kwa hiyo baada ya muhuri wa 6 kufunguliwa, baada ya muhuri wa 5 kufunguliwa, Yesu anaenda kuwavika sasa mavazi meupe kwa ajili ya sherehe ya bwana harusi, kujiandaa kusherehekea sherehe ya nani? Ya bwana harusi. Wanatoa yale mavazi yao yaliyofanya yaliyochafuka na kuharibika kwa sababu ya mateso ya wanadamu. Hawa si wa wakati wa dhiki kuu. Ufunuo 7 ndo nakuonyesha wale wa dhiki kuu. Amina. Hapa anasema Ufunuo 8. Hata alipofungua muhuri wa 7 kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikaona wale malaika 7 wasimamao mbele ya Mungu, mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu 7. Amina. Adhabu hizo sasa hizo zinaanza. Kwa hiyo hapa tunaona adhabu ambazo wakazi wa dunia ambao hawakunyakuliwa wanatesa watakatifu, wanatesa watu wanaomkiri Kristo. Sasa adhabu zinaanza kwao kama Farao. Sawa? Zinaanza kwao. Hapa anasema ole. Anasema ole ole wakao juu ya nchi kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Mbona nilichokuwa nakwambia? Yaani muhuri wa 5, wa 6 na wa 7. Anasema ole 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 ole. Muhuri wa 4 tumeona chukizo la uharibifu limeanza. Chukizo la uharibifu sio ziki kuu, chukizo la uharibifu. Muhuri wa 5 na wa 6 anasema ole zilizobakia 3. Muhuri wa 5 watakatifu wanaenda kusalimiwa, wanajiandaa kwa ajili ya harusi. Maana yake Bwana anakuja muda wote sasa. Ole wao. Muhuri wa pili, muhuri wa sita Bwana ananyakua kanisa. Ole wao watakaobaki. Muhuri wa 7 Bwana anakuja kuiangamiza dunia. Ole wao.
Ufunuo 9 anasema, Ufunuo 9, yani ole, yani ile ole tatu. Ole ya kwanza, ole ya kwanza kuzimu na shetani kuwatesa watu. Sawa? Ndio hiyo baada ya hiyo ziki, baada ya kunyakua kanisa, sawa, hiyo ziki kuu. Ole ya tatu, ole ya pili Yesu anakuja kuangamiza ulimwengu. Ole ya tatu ni hukumu juu ya wakazi wote ambao ni katika mihuri mingapi? Mihuri mitatu. Umeona? Anasema ole wakazi wa dunia katika hii mihuri mitatu iliyobakia. Ole ya kwanza itakuwa ni kuzimu, anachuma, yani anatoka kuzimu kuja kufanya kazi, kuja kuangamiza wanadamu. Anasema hivi, ole ya kwanza ni hatari sana. Mwishoni anasema Ufunuo 9:4 anasema wasiazuru majani wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote ile wakati wasio na watu ila watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji za nyuso zao ndio waadhibiwe. Kuzimu imefunguka sasa kuja kuangamiza watu. Naambia waliopigwa mihuri waacheni. Sawa. Hiyo ni ole ya kwanza. Ole ya kwanza. Amina. Ambapo ole hii utasoma hapa mstari wa 6 anasema, na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, na watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na mauti fanya itawakimbia. Ole hiyo. Ole ya kwanza, watu watateswa na mapepo kutoka kuzimu yamekwisha funguliwa. Yaani hiyo ni adhabu Mungu anawapa wakazi wa ulimwengu kwanza kabla hawajakwenda kukutana na nani? Na kuzimu na jehanamu ya moto. Kwa sababu walikuwa ni viburi, hawatataka kufa na hawatakufa. Anasema Ufunuo 9 mstari wa 12 ndio hapa anasema ole ya kwa kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Malaika wa sita akapiga baragumu, ole ya sita hiyo. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Una pembe hiyo ambayo kwenye madhabahu, unasema pembe saba ndizo roho saba za Mungu, si ndio? Sasa pembe iliyo kwenye madhabahu inasema, inamwambia malaika fungua, ikimwambia yule malaika wa sita alikuwa na baragumu wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, walikuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu asijue siku yake ya kuja. Mbona Biblia inavyokuambia hapa? Malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Tunaendelea. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. 20,000 mara 10,000. Inawezekana ni milioni kama 200 hivi. Umeona? Kuja kuiangamiza dunia. Hivyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao walikaa juu yao wanadirii kifuani kama za moto, wanaenda kuangamiza wanadamu. Amina. Anasema hivi, na wanadamu, ndio maana nishakwambia hapa nazungumzia wakati wa ziki kuu. Sawa. Yohana ameshaonyeshwa kule, sasa anaonyeshwa matukio yanayoendelea katika ulimwengu. Hapa anaambiwa na wanadamu waliosalia Na wanadamu waliosalia katika ole ya sita, ole ya sita wakati wa dhiki kuu, adhabu zao. Anasema na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakuutubia uwaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waliokataa chapaa ya mpinga Kristo, chapaa ya mnyama, ndio waliosalia. Kwa hiyo kama unafanya dhambi lazima ufe tu. Ufe tu, huna chema, huna jema. Shetani anawadanganya watu, mkinitumikia mtaishi milele, unadanganywa, kufa utakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja tena kwenye mstari wa 20. Hapa ndo kama nilivyokuambia, mstari wa 20 ndo unazungumzia kile ambacho kinatokea katika wakati wa sikukuu, mwanadamu anavyoteswa wakati wa sikukuu, matukio yanayoendelea wakati wa sikukuu ndio anaonyeshwa hapo. Amina. Kwa hiyo unaweza vikakuchanganya. Ndio maana nasema hapa ndipo pagumu panapomchanganya mtu. Yaani sawa mimi Mungu ananipa maono ya mbinguni, baada ya hapo kile kinachoendelea mbinguni ananipa, na sasa ananipa matokeo duniani nini kinachoendelea. Hichi ndicho kilichopo hapa sasa kwa Yohana. Amina. Ufunuo 10 anasema hivi, tunaishia hapa kwenye 10. Anasema malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi. Hii ni 9, 10. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde na mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake ilikuwa kama nguzo za moto. Huyu ni Yesu, si mwingine. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na mguu wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia? Alitoa sauti kuu kama simba angurumavyo. Baada ya hapo zile ngurumo saba zikatoa sauti, ngurumo saba mbinguni. Huyu ni Yesu, ni Mungu mwenyewe. Amekuja kumkabidhi Yohana kitabu cha Ufunuo kama nilivyopewa mimi kama zawadi. Amina. Kitabu cha Ufunuo kilikuwepo, kiko mbinguni. Baada ya muhuri kufunguliwa, ndipo amekuja kukabidhiwa mtu anaitwa Yohana. Hata kitabu cha ujio wa Kristo mara ya pili kipo mbinguni, nilipata kukiona. Mimi nimekwambia 2666, lakini 2666 na pointi nimekiona. Kimeandikwa kwa dhahabu, yani kitabu cha dhahabu safi, na maandishi yale yameandikwa kwa almasi. Nilipata kukiona baada ya Mungu kunipeleka mbele katika mwaka wa 2666, kunipeleka mbele ya mwaka huo, siku atakaponyakua kanisa, Bwana alinipeleka kabisa mwisho wa huo mwaka. Kutoka sasa hivi anakupeleka mwaka wa 2500 mbele. Ndio alichokifanya 2600 mbele. Kuna nini kinatokea? Ujumbe huu umepokelewaje kwa watu? Ni kweli watu wameupokea na watu wanamsubiri Kristo katika mwaka huo, na watu wamejiandaa kweli. Lakini wapo ambao wataachwa. Amina. Umeona? Hata ngurumo saba zipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, Yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo na nchi na vitu vilivyo na baharini na vitu vya kwamba vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio anahukumu ulimwengu. Yesu ndio anakaa katika kiti cha enzi. Yeye ndio ametoa damu yake, yeye ndio anahukumu ulimwengu. Anasema sasa hakuna kilichobaki baada ya haya. Baada ya fanyaje? Baada ya muhuri wa saba kufunguliwa. Hiyo ni baragumu ya sita. Sawa. Yaani muhuri wa saba umefunguliwa, watu wanapata mateso, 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 mateso. Ndipo mwishoni, kwa sababu hawataki kutubu, hawataki, yaani watu wanateseka lakini hawataki kutubu, wanazidi kumtukana Mungu. Ndipo atakuja kufyeka wakazi wote wa dunia. Amina. Mapigo yote wanapewa watu, badala ya watubie makosa yao, wanazidi kumtukana Mungu. Adhabu iliyotoka kwa Misri imerudi kwao tena, imekuwa kali zaidi ya watu wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo hakuna wakati baada ya hayo, yaani baada ya hizo adhabu hakuna nafasi, yaani hakuna muda. Jeshi la malaika linashuka mbinguni kuja kuangamiza ulimwengu. Nikamwona yule malaika, nikamwambia Bwana anipe kile kitabu. Nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Amina. Nikakitwaa kile kitabu kidogo kama mkono wa malaika yule yule, nikakila nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila tumboni mwangu, katika tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana amepewa kitabu ili alete kwetu sisi. Kitabu kimeandikwa, sisi tumepokea kitabu. Yale yanayotokea sasa hivi ndiyo ambayo yapo kwenye kitabu. Muhuri wa 4 umefunguliwa, tayari kitabu kimeandikwa. Muhuri wa kwanza umefunguliwa, kitabu kimeandikwa. Wakati wa sikukuu unakuja, nyakati mbili na nusu wakati, vyote vimeshawekwa. Kwa hiyo tunaenda tunaishi wakati ambao umeshawekwa kwenye Biblia. Hali ambazo tunaenda nazo ziko katika kitabu cha Biblia. Amina. Umeona namna inavyoenda. Anasema wakatoa sauti ya ngurumo, na zile ngurumo saba wakatoa sauti. Nikaambiwa nisiandike. Amina. Tuishie hapa. 11, 12, 13, 14. Tukutane hapo, tuonane hapo, tutajua nini kinaendelea. Amina. Usikose, endelea kufuatilia, mwalike na mwenzako, sambaza ujumbe kwa wingi. Huu ni ujumbe kwa watu wote, kwa Mkristo na asiye Mkristo, ambaye amesoma, ambaye hajasoma, maskini kwa tajiri, mchungaji kwa muumini. Huu ujumbe ni wote kwa pamoja, haubagui mtu yoyote. Amina. Kwa hiyo endelea kufuatilia na Mungu akubariki sana.